Nilivyowaambia nina video nyingi tangu nilipowaomba nataka niwe na 500 subscribers, na ninaona tunaendelea kabisa, mko mkisupport ya. Na huwa tu nitakuwa nikigusagusa kwenye stock ya footage ambazo niko nazo kwenye kompyuta, kwenye kamera zangu, unaona, na ninawawekea hapa. Na leo video ambayo ninayofanya ama vlog ninayofanya ni kuhusu hawa watu wenye jinsia moja, unaona, ama nani, hii community ya wa LGBT ndio wanaita hivyo. So naikaa city, na kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, siku moja tulikuwa tukitoka kanisani na mke wangu na mtoto, tukakuta hiyo Sunday ndio wamefanya march, Pride March. Walikuwa na wiki nzima kabisa ama mwezi mzima walikuwa wakifanya activities kila weekend, hata kwenye park yetu ya hapa karibu karibu, Fitzgerald Park, wamekuwa huko na familia zao na wapenzi wao waki enjoy kinamna yao. So hapa nitawapeleka muone hii march na muone kampuni mbalimbali ambazo zinazo support hao watu, ndio uone hao watu kabisa wameshatia misingi kwa kila kona ama kila level ya society. Kampuni wanazisimamia. Ndio maana unaona hapa leo ungeongea vibaya juu ya hao watu, wanakususpend, wanakumalizisha kazi, wanavunja contract zako, unaona, wanakuharibishia maisha kabisa, wanaiharibia. Ni hii watu wao wanataka wa impose hizo tabia zao, hizo choices zao, lifestyle yao. Unaona? Ni lifestyle yao. Mimi siko hapa juu ya kuwa criticize, ni maisha yao, lakini ninavyowaomba kila siku na huwa ninazungumza nao, nawaambia muishi maisha yenu na muheshimie maisha yetu na sisi. Sasa mimi nina watoto, mimi siwezi kutaka mtoto wangu ajifunze hayo mambo. Unaona, mnajua nina mambo niko nikisema hapo, sitakuwa hash hash kabisa, lakini leo tutaenda huko mtaona kampuni ngapi. Ndio maana uone kama dunia kabisa, kama hivyo Biblia inasema shetani ndiye mfalme wa hii dunia na anaiongoza kweli. Na hawa watu wamepata hizi sheria zimewatetea, wamewasainishia vitu na wao wanajiimpose kweli, hata kwenye masomo unakuta wanajiimpose, makampuni unakuta wanajiimpose, unaona government unakuta watu si tu kwa hizi nchi za Ulaya hizi, unaona hapo kwa, na ndio maana nafanya hii video naifanya hii video sababu nimeona mambo iko ikipitia Qatar na hii timu ya Wajerumani ambao wametaka wagome wa, unaona Qatar, kila nchi na sheria zake, ina asili zake. Sasa watu huo wanataka waende na katika nchi za watu wavunje pia sheria, mila na asili za hizo nchi zingine. Wakuta hao watu wazungu sana sana, hizi nchi za Ulaya zinaanza kuattack Qatar. Kama Qatar haitaki sheria za nchi yake ama mila ama desturi za nchi zake zivunjike, si inamaanisha kama Qatar huwa wana violate human rights, unaona? Sio hivyo. Na ndio hao watu hawataki kutofautisha. Kama sitaki mwizi, sitaki mwizi. Si kusema kama mimi namwambia aache wizi wake. Hata namwambia aache wizi wake, kama hataki sitamforce. So na mimi hawezi kunifanya niwe mwizi. Unaona hapo? Kama mwingine anafanya umalaya, naweza kumwambia umalaya ni vibaya, lakini kama hataki kubadilisha ni choice yake, unaona? Na mimi kama nataka, mimi nasema mimi nataka napendaga wanawake, mimi napendaga familia ambayo baba na mama na watoto ndio hiyo. Mama ni mwanamke anayetoka hivyo nani, unaona? Mwanamke kuvuja damu mwisho wa mwezi, unaona hapo? Okay? Yaani, nawapeleka muone, nitafanya ma voice overs kuexplainia kampuni nini mumeona hapo na kampuni gani inayo support ya watu. Okay? Na kilichonishangaza kabisa ni kuona hapa huwa tunafanya march ya Patrick's Day ambayo ina celebrate culture ya wa Irish, lakini hatujaona kampuni zinatu support hivyo wanavyo support hao watu. Okay? Let's go. Leo ni siku ya kazini ilete.
Tunatoka kanisa ndio tunapiga makurse mvile hiyo tunaona hapa banani, utanipatie ile maimage ufilme pia mimi.
Wengine tu kazi basi.
Kazi watu wengine wanapenda ambiance, sio wengine watenda kule watamalizia makonseri yao. Unaona vya pia. Mara defle bele aloi bi. Ba bale ba Argentin wakosa wala wala Patrick's Day wa Pepsi ile nayo. Bakongole hapo lele la pia kule.
Unavyoona hapa kweli, kampuni nyingi zina support ya watu, ama si tu kwa support, lakini unakuta wa executive managers na hata staff wengi wa hizi kampuni kubwa kubwa ni watu wa hii community ama watu wanaoishi lifestyle ya watu wenye jinsia moja kuoana, na
Na wote ni bazima hawa wengine. Wanakuja kuenjoy. Kwa mingi watumikia watu.
ya wengine kubadilisha
Na wengine washona pia si inakuwa la mode
jinsi Mungu alivyowaumba kivipi, kubadilisha uzazi ama uchi tuseme hivyo.
hakuna watamalizia
Sasa unakuta kampuni kama Apple, Tesla, Google, Dell ilikuwa hapa, IBM ilikuwa hapa.
na wote ni bamingi hapa ni
Sababu unakuta hizi tech company, IT company, kampuni za kompyuta na mengineyo huwa zina ofisi kubwa kubwa hapa Ireland, ofisi ambazo zinazoangalia Europe nzima. Headquarters kwa mfano ya Apple inapatikana hapa Cork City, na IBM, Dell na hata hapa Ireland, hata kwa Dublin na zingine nafasi kuna hizi kampuni. Sasa unakuta hao watu kabisa ni watu wanaokuwa na hizo position kubwa kubwa ambazo zinazotuma kama unaongea vibaya juu ya watu wanakuachisha kazi. Kama unaongea vibaya juu ya watu wanakushurutisha uombe msamaha, na kabla kuomba msamaha wanakuachisha pia kazi. Ndio unaona wanataka wa impose. Unakumbuka Uganda, siku moja Waganda, hii mambo ya watu wenye jinsia moja waitiki huko. Sasa hao watu wenye bank, nani, World Bank, wakasema watawakatia misaada ama watu wanaosaidia na misaada ya kihela, foreign aid kutoka Ulaya na zingine nchi za magharibi, wakataka wakate hizo hela sababu wanataka wajimpose, hawaheshimii mila za watu wengine, za nchi zingine, za kabila zingine. Wanafikiri kama vitu ambavyo vilianzishwa hapa, vitu ambavyo wao wamesimamia na kuimpose ama kupigania hapa, wavitapanye ulimwengu wote mzima na watu tu watii. Ndio wanakuta Qatar iliwakataza, iliwakatalia, nikaambia FIFA hatutaki. FIFA nayo ikakataza mambo kama hayo kwenye mpira uliokuwa ukichezeka. Okay, sitaki niongee mingi, Mfuate. Ndio mnaona nimefanya hii video kwa sababu nimeshangaa na sio kuguswa, lakini nikakuta kama hao watu wako fasi mbalimbali.
Na wote ni bamingi hawa wengine. Wanakia kujoin. Tena bamingi bamilionnaire. Na wengine wako na pia na moto.
Na nakumbuka Afrika pia. Afrika hii tabia zimeingia Afrika sababu hao watu walikuja na hela. Sasa unakuta kwetu Afrika njaa iko nyingi. Sasa wengine wanaanza kulipa wale wa vijana ama wasichana hela sababu ya umaskini, tunaitika tu kuingizwa kwa hivi vitu.
Tena bamingi. Na wote ni bamingi hapa ni bazungu.
Wengine wanafanya madawa juu ya hivi vitu, unaona. Wengine huwa wana adopt watoto huko Afrika, wanawaleta huku, sasa wanaanza kuwatendea mambo mabaya, kuwaharibia watoto, unaona.
Lakini basi tena au
So ni maisha yao, lakini problem wanayokuwa nayo ni kuona wao huwa wana force watu wengine waingie katika hivi vyao, wasupport hivi vyao, unaona. Si vizuri, waishi maisha yao, waishi hivi vyao, lakini wasiimpose. Sababu unakuta shule kwa sasa cartoon za watoto unakuta wanaanza kuwekaweka haya mambo yao, hii agenda yao. Okay, mfuate video, nimezungumza sana,
Bana nyesa ba
na nafikiri mtajionea nyinyi wenyewe, mtajionea nyinyi wenyewe hela zinazoingia kwa maandamano kama haya. Hizi kampuni zinawapatia hela watu, unakuta hizi nchi wanaanza kufungua hata mikopo isiyokuwa na mikopo, wanakupa mkopo hawa bila interest hata moja, bila wewe kufaidisha, unatumikisha hizo tu hela, unafanyikiwa, kisha unarudisha bila interest. Unaona, ya kusaidia tu hao watu.
Unasikia kubanguka matako ile produit nakwambia.
Ulimwenguni kumeshakuwa community mbili,
Taki parfum inakuingia mumani. Ona hivi bana bale pale wanapita.
community mbili ambazo hauwezi ukasemee vibaya, hawa watu na wale watu ambao walihusishaka Yesu. Uwasemea vibaya kabisa, wanakuharibia maisha. Inakuwa sasa wanaanza unakuwa ukoloni mpya. Inakuwa kama hivyo, watu wengine si watu, hawa ndio watu. Mtu ambaye alipatia watu sheria na haki, mtu aliyewapatia haki amekosea sana. Sababu watu huwa wana abuse vitu, wana abuse vitu sababu sidhani kama mtoto wa miaka chini ya 16 anataka kujifunze mambo ya sexual orientation na mambo mengine, unaona.
Ona ni ile
Sasa wao kabisa tabia zao ni juu ya sex, wao wanafunza juu ya sex. Sasa mtaharibu watoto. Mtoto hapa hivi ungeenda nunua hapa Ulaya, ungeenda nunua pombe inabidi uonyeshe ID. Kuingia klabu inabidi uwe na miaka fulani 21 years.
Hivi ni wa Munyarwanda ule pale.
Lakini mambo ya sex hayayo hana nani,
Reje.
hakuna rules fulani ama miaka fulani. Tuache tu watoto hao waanze kufunzwa haya mambo, waanze kutazama watu wanavaa uchi, wanaume wazima wanavaa uchi sawa wanawake, unaona. Mungu atusaidie, Mungu aendelee kutuwezesha. Hebu fuata, nataka comment zenyu, nataka maswali, share, recommend the channel. Asante sana.
Tutasamani. Tutakamata releve.